Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Shule za serikali. Na katika shule za serikali kidogo naweza nikaelewa, kwa sababu idadi ya watoto shule darasani ni kubwa. Katika hizi shule zetu ambazo sisi tunapeleka watoto wetu, wanafunzi walioko darasani wachache sana, lakini unasikia kabisa mwalimu anasema, "Mimi bwana, yani bila kuchapa kila siku mimi sina raha." Sio adhabu. Na mimi naanza kujiuliza, labda katika shule zetu tumeendekeza kabisa ukatili, kwamba watu wanapenda kwa walimu, maana pale inaweza kuwa katili bila wasiwasi. Sio kwamba anasema mwalimu wote wako hivyo, na sio kwamba nataka kutukana mimi mwenyewe mwalimu, lakini tumeacha mwanya ambayo unafanya watoto wapigwe. Katika shule ambayo mwanangu alisoma, mtu alivunjika mkono, lakini kanyamazishwa hivi hivi. Tumesema na taarifa imezungumzia vizuri sana jitihada za kuweza kupambana na ndoto za ndoto. Ndoa za ndotoni zinavunja ndoto za utotoni, ndoa za utotoni. Na nilisikiliza serikali ikisimama na kutetea kwa nini imekata rufaa na ni sheria ngumu sana kubadilisha, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatusumbua nini. Lini tumeangalia hiyo swala la ndoa za utotoni kwa jicho la msichana mwenyewe? Sawa, ni ngumu kwa wazee, ni ngumu kwa viongozi wa dini, ni ngumu kwa wazee wa mila, ni ngumu kwa mimi mzazi ambaye nataka mahari. Huyu binti vipi? Ndio hiyo ambayo inaniumiza sana. Kuna mikoa mingine zaidi ya 50% ya watoto wanaolewa wakiwa chini ya miaka 18. Zaidi ya nusu. 59%, 58%, hata Dar es Salaam 19% kwa mujibu wa taarifa hiyo. Dar es Salaam hii hapa. Lakini tunaangalia tu. Na kule katika utafiti ambao naongelea, msichana ukombozi wake pekee ni shule, lakini anawekewa kivikwazo kibao. Kule kwa mara ya kwanza nimesikia kwamba kadiri unavyosoma mahari inapungua. Hapo sasa. Kwa hiyo baba hataki kabisa, watoto wanaambiwa kabisa usithubutu kufaulu shule ya msingi. Akifaulu wanaenda pale bweni limeungua, kwa hiyo inabidi wapange mitaani. Wanapanga wasichana wanne katika chumba kidogo sana juu ya mfuko wa sementi. Ikinyesha mvua matope kibao. Baba hataki kutoa pesa ya pango kwa sababu anataka aolewe. Anamwekea vikwazo vingi iwezekanavyo ili akate tamaa, lakini wao wanajua huu ndio ukombozi wangu. Sasa kama huu ndio ukombozi wake, vile vile mfumo wetu wa elimu vipi? Nimesoma takwimu za CAG za huko nyuma, lakini za mwaka huu zinatisha zaidi. Shule za sekondari kuna uhaba wa madawati katika shule za sekondari. Madawati 86%. Madawati, madarasa 52%, maabara 84%, mabweni ambayo ndio ukombozi wa wasichana 88%. Sasa huyu msichana ndio ukombozi wake hiyo shule. Na katika hiyo shule, kitabu changu mwenyewe Mabala the Farmer, na sio kwamba nataka iuzwe sana ili nipate pesa zaidi, lakini shule ile ina nakala hii ya kitabu cha Mabala the Farmer ambayo inatumika kwenye mtihani. Sasa huu ukombozi wake ataupataje kama shule katika hali hii? Mimi najua kabisa serikali imejitahidi sana kwenye fee free education, kwa hiyo wanaenda bila ada, kwa hiyo watu wengi zaidi wako shuleni. Hiyo ni vizuri sana.
Najua kutokana na jitihada za awamu hiyo, tatizo la madawati limepungua sana, hasa katika shule za msingi. Kwa hiyo kwa mujibu wa CAG, nadhani shule ya msingi kuna upungufu wa madawati kama asilimia 14 tu. Afadhali. Lakini bado kama hiyo haki ya elimu ni ukombozi vile vile, inabidi pawe na jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya hivyo. Ndiyo, miundombinu ni muhimu sana na ndio, lakini elimu ni miundombinu wa binadamu na watoto wetu wanahitaji hiyo. Jana nilikuwa nasikiliza taarifa ya habari, wakasema kwamba baada ya watoto wawili kufa Afrika Kusini kwa kuanguka kwenye tundu la choo, wanajaribu kuhakikisha kwamba matundu ya vyoo nani yanaondolewa kabisa, pawe na vyoo maalum bora kwa ajili ya kila. Na wakasema kwamba hivi vyoo vya matundu ni kinyume cha haki za binadamu, kwa hiyo lazima tuviondoe. Sisi katika shule za msingi tuna upungufu wa matundu tu asilimia 83, na katika shule za sekondari tukienda kwenye pedi vile vile, upungufu wa vyoo nusu, asilimia 50. Wakati wao wanasema hata hili tundu sio haki, tunahitaji kitu zaidi hapo. Kwa hiyo katika elimu kuna kitu muhimu sana, mazingira wezeshi kwa watoto wetu. Nimeongelea daladala, nimeongelea nani darasa na nini, lakini ili safari vile vile ya kwenda shule na kurudi, wasichana wengi sana. Katika taarifa ya serikali ya miaka 7 iliyopita, asilimia 29 ya wasichana walisema kwamba ngono ya kwanza walifanya walilazimishwa, maana yake walibakwa. Asilimia 29. Katika asilimia 29 sijui wangapi walipata mimba, lakini wao wamepata mimba, hawajapata mimba, walibakwa. Kawaida wakienda nyumbani hivyo hivyo, hatuangalii kwa jicho la msichana. Oh bwana, unajua hii ni aibu sana kwa familia, kwa wewe kubali tu na tupate ng'ombe wawili alafu mambo mazuri tu. Lakini yeye amebakwa, hajasaidiwa. Pale ambapo tamasha shirika langu tulifanya kazi huko Newala, msichana alibakwa. Ili apate haki, kwanza ilibidi aende kwa mwenyekiti wa kijiji. Mpaka leo sijaelewa kwa nini ilibidi aende kwa mwenyekiti wa kijiji, lakini ilibidi aende atoe taarifa ambayo ilikuwa kilomita kadhaa, arudi aende kituo cha polisi, atoe kituo cha polisi, aende kituo cha afya ambayo ni kilomita kadhaa, alafu akitaka kuja kwenye kesi inabidi apande basi na kulala mjini kila mara, na kesi inatajwa inatajwa, labda kwa sababu ya upungufu wa akili vile vile. Sasa mwisho atakata tamaa, hiyo haki yake hawezi kupata. Jicho la msichana liko wapi hapa? Tunaangaliaje kwa jicho la wasichana? Sasa nadhani muda wangu ina karibu naisha, kwa hiyo naomba niseme vitu viwili vitatu kwa haraka sana. Haki zinategemeana, tumesema zinajengana, haki zinajamiana, usinielewe vibaya. Nachukua mfano wa lishe. Mi nadhani Tanzania tumejitahidi sana upande wa chanjo, tumepunguza sana idadi ya vifo ya watoto wadogo, tumefanya jitihada kubwa sana, lakini upande wa lishe kuna shida kubwa sana, na hiyo lishe inaathiri vitu vingi sana. Nadhani mpaka sasa idadi ya watoto ambao wamedumaa Tanzania ni asilimia 35 baada ya jitihada ya serikali ya kupunguza, ilikuwa 42. Kuna mikoa mingine, wilaya zingine ambayo zaidi ya nusu ya watoto wamedumaa. Na kudumaa sio kimwili tu, inakuathiri hata kiakili. Kwa hiyo huyu mtoto akiingia shuleni inakuwaje? Kuna kitu kinaitwa intellectual disability, ulemavu kiakili. Na unajua mara nyingi watu wanavumba, oh, wanajua kuna watoto wanamaliza shule ya msingi hawajui kusoma na kuandika, wapumbavu, wajeuri, sijui nini, wavivu nini. Inawezekana wana ulemavu kiakili na inawezekana imesababishwa na lishe. Kwa hiyo hivi vitu vyote visishughulikiwa kwa pamoja, kuna tatizo na hatuwezi kutatua matatizo hayo. Sio kosa lao wamemaliza bila kusoma kitu, halafu walimu hawajafundishwa jinsi ya kupambana na watu hao. Na hapa ndio tunaingia kwenye ulemavu, kwa sababu ni wengi sana. Kuna mazingira wezeshi gani watoto wenye ulemavu? Hata kama mzazi anakubali aende shule, Kama kuna ngazi shida, kama walimu, kuna shule moja tu, chuo kimoja Patandi ambayo inafundisha walimu kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Kuna shule ngapi Tanzania? Patandi inatoa labda 50 kwa mwaka. Hatuwezi kuwafikia. Alafu kulingana na mkataba wa kimataifa na hata sheria yetu, kuna elimu jumuishi. Elimu jumuishi maana yake inabidi hawa ni walemavu wasome pamoja na watoto wenzao, lakini hawezi kufanya hivyo bila walimu kuwepo. Kwa hiyo nikirudi kwenye lishe, kwa mujibu wa taarifa vile vile taweza wasema asilimia 24 tu za shule wana school feeding, wanapata chakula shuleni, hawapati nyumbani, hawapati shuleni. Na kwa adolescents ambao ndio nani passion yangu, wanakuwa mtu yote ambaye na mtoto adolescent anajua unaongeza ugali mara mbili. Sasa hawapati chakula, inaathiri vipi mfumo wao wa kinga, eh? Na uwezo wao wa kusoma. Halafu bahati mbaya wapati mimba, mfumo wa kinga uko chini. Mimi naamini ni sababu mojawapo kwa nini virusi vya ukimwi viko zaidi kwa wasichana kuliko wavulana. Lishe ndio inachangia. Kwa hiyo mwisho kabisa narudi kwenye adhabu. Lazima tutofautishe kati ya adhabu na ukatili. Najua hatutaki adhabu za viboko, au wengi wetu hatutaki, lakini hata kama unataka, sheria ya Tanzania inasemaje? Inasema isizidi viboko 4. Mwalimu wa kiume asimchape msichana, hairuhusiwi. Taarifa zote za uchapaji ziandikwe kwenye daftari maalum. Sasa ukiweka hizi sheria, viboko vitabaki kiasi gani? Nadhani ya chini ya 5%. Hizi sheria hazifuatwi, na ndio maana ukatili unaingia, kwa sababu hakuna udhibiti wa watu wanaofanya hivyo. Hivyo hivyo nyumbani walimu. Alafu wanasema oh, ni mila zetu, lakini mimi najua kwa maana mila za kabila moja ambayo nalijua vizuri, mtoto akibalehe kiboko mwiko kimila. Kwa hiyo mtu akichapa shule ya sekondari anafuata mila gani? Hakuna mila, tunapiga kelele tu. Eh? Kwa hiyo mimi nadhani tunabidi ili hizi haki zifanyike, kwanza tuangalie kwa jicho la mtoto. Ili tuweze kuangalia kwa jicho mtoto, tuna masikio mawili na mdomo mmoja, kwa sababu tunataka kuwasikiliza watoto wetu, na tukiwasikiliza hizi haki zitatendeka. Asante.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.